Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema popote pale ulipo, na kama ulipo hali yako si rafiki sana, nikupe pole na naamini Mwenyezi Mungu atakurejeshea afya na uzima kabisa. Lakini kadri tunavyozidi kumwomba Mwenyezi Mungu, tukumbuke kwamba duniani ni wapitaji, na kama ilivyo katika kipindi hiki cha siku mbili tatu hizi, wiki inaisha vibaya sana. Weekend ilianza vibaya, Tanzania kumekuwa na misiba ya kushtukiza tena ya watu ambao wana majina na wanaotengeneza attention ama umakini mkubwa sana kwa watu kutaka kufahamu taarifa zao. Lakini naamini unaendelea vema na tunaungana nasi sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho kufahamu kwa nini leo Mange Kimambi anabebeshwa mzigo wa laana kubwa sana na mpaka kuhusishwa na vifo vya watu wengi sana ambao wanapoteza maisha katika msongo wa mawazo, lakini pia yeye akiwa ni chanzo. Unadhani kwa nini Mange Kimambi wanamface moja kwa moja? Twende sambamba kwenye hii video utafahamu kinagaubaga. Kaandikiwa maneno mazito sana. Hii hakika ni kama laana kwa Mange Kimambi, ingawa yeye mwenyewe huwa anatamka kwamba kalaaniwa mpaka na wazazi. Hakuna laana yoyote ambayo inaweza ikaja, I mean, katamkiwa laana mpaka na wazazi wa kumzaa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamlaani yeye pale alipo huko Marekani. Lakini je, kuna ukweli wa kauli hiyo? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili panapo majali wa muda na wasaa mwingine uwe mtu wa kwanza kupata kila video inapopandishwa hewani. Lakini si kupata habari tu ama kupata video tu kuwa wa kwanza, lakini pia inakupa nafasi ya kututumia ujumbe na kuchati nasi moja kwa moja, kwa sababu Instagram kupitia akaunti ya Hatua TV kwenye biography yetu tumekuwekea namba ambayo inakuwezesha kuchat na uongozi wa Hatua TV moja kwa moja kupitia WhatsApp, lakini Facebook pia unaweza kututumia ujumbe na kuchat nasi kupitia Messenger, ila jina ni hilo hilo Hatua TV. Nikirejea katika maana ya msingi kabisa na pamoja na kitu ambacho natamani leo tukifahamu ni juu ya ujumbe mzito ambao Faiza Ally ameuandika akimtuhumu Mange Kimambi kuwa ni muuaji kabisa, na anasema ameshiriki katika vifo vya watu wengi sana pasipo yeye kujua ama kwa kujua, lakini kwa tamaa na udhalilishaji ambao umeweka mbele, basi unaweza ukawa unachangia haya yote kujitokeza. Faiza Ally ameandika ujumbe mzito sana ambao pia umechangiwa na watu wengi sana, kitu kilichofanya sasa kuwe na jopo zito na kubwa ambalo linamshambulia Mange Kimambi. Ikumbukwe mapema leo tulipokea taarifa ya kifo cha CEO wa Lemutuz TV Mheshimiwa hapana bwana William John Malecela ambaye anajulikana kwa jina la Lemutuz, ambao kupitia Lemutuz TV pia waliposti pamoja na kwenye akaunti yake kwamba kupitia anasema taarifa, uongozi wa Lemutuz Online TV inathibitisha kifo cha mkurugenzi wetu William John Malecela Lemutuz kilichotokea mapema leo. Taarifa zaidi zitatolewa, na hii imetolewa na Deus Tanzania, meneja wa Lemutuz Online TV. Sasa hii ni habari ya tanzia ambayo wengi ilitushtua sana baada ya kuiona taarifa kama hii. Sasa baada ya hiyo taarifa, Faiza Ally alichukua picha ya Mange Kimambi akaiweka na kuandika ujumbe mzito sana. Hapa ndipo watu wanajiuliza, je, Faiza amemweka Mange Kimambi kwa sababu yeye ndo amekuwa akitukanana naye hivi karibuni na wakiendelea kudhalilishana? Hapana, si hivyo. Hii si sababu ya Faiza kumweka Mange Kimambi. Mange Kimambi wamesumbuana na kudhalilishana sana na Lemutuz. Ameposti picha zake nyingi za ajabu mpaka za utupu, na alikuwa akimuita jina ambalo si rafiki. Kitu kilichomfanya Faiza leo aandike akasema, leo naona Mange Kimambi alimtagi kabisa, unafurahi sana Lemutuz amekufa. Wewe dada ni muuaji, bullying zako ni kubwa sana kiasi inabidi uwe jasiri sana kuvumilia na kushindana na bado mtu akasimama tena. Narudia, naona leo Mange Kimambi utafurahi sana Lemutuz kufa.
Wewe dada ni muuaji, building zako ni kubwa sana kiasi kwamba inabidi mtu uwe jasiri sana kuvumilia na kushindana na bado mtu akasimama tena. Inawezekana wewe unaona raha sana hizo bukubuku zako, lakini zimejaa laana na maumivu ya watu wenye uchungu kabisa. Lakini si uchungu tu, pia kushusha heshima zao na kuwadhalilisha. Naamini wengi wamekosa amani, wamepata depression kwa maana ya msongo wa mawazo, wengine kufa kwa ajili yako. Inshallah kifo chako kikija kiwe kibaya, halafu usife haraka, yaani kabla hujafa uzalilike kama ulivyozalilisha wengine. Najua utanitukana, utatafuta vya kutafuta, lakini niko tayari kupokea. Ila ukweli wewe ni muuaji, sio mtu. Na wote wanaokusapoti hawana akili, wana roho mbaya. Itakuwa wengi ni maskini wapuuzi kabisa. Naamini watu wenye akili zao na maisha yao ya maana na mazuri kabisa hawawezi hata huko kucomment kwenye peji zako, labda wenye nidhamu za uongo wanaokuogopa na haters tu. Wewe Mange muuaji namba 1 Tanzania mtandaoni. Amemaliza hivyo Faiza Ally. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani unaona uzito wa maneno aliyoyaandika, msisitizo aliyoweka, kwa sababu mwishoni hapo ameandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba Mange ni muuaji namba 1. Ni moja kati ya kauli ambayo kiuhalisia si rafiki sana, lakini si nzuri vile vile, labda ni kutokana na vile ambavyo wao wanachukuliana na walipofikishana. Nikukumbushe kitu kimoja ambacho kinawaumiza watu wengi sana kuhusiana na Mange. Ni moja kati ya wambea ambao huwa hawajali mipaka. Ikumbukwe pia aliingia katika tofauti kubwa sana na Watanzania baada ya kumposti Master J, I mean Professor J ambaye alikuwa anaumwa na kuposti picha zake za siri akiwa katika chumba mahututi kwa maana ya ICU, na baada ya kuposti ili watu wamuone. Ashukuriwe Mungu tayari bwana Professor J amesharuhusiwa na amepona, na yeye pia akaandika tena kwamba alikuwa anamuombea mema kila mara, jambo ambalo pia lilishambuliwa vibaya sana na wafuasi wa mitandao ya kijamii, na ndio maana hata leo katika ukurasa wa Faiza kuna watu wamepita wakimshambulia sana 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 Mange Kimambi, japo kuna wengine wanamshauri wewe ungetulia tu kwa sababu ilikuwa limeshaisha, ungekaa kimya na mengine yote yangemalizika, lakini Mange akaamua aandike kwa namna yoyote ile ambayo yeye anaweza. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili? Je, unaamini katika hiki ambacho Faiza amekizungumza kumuhusu Mange? Acha comment hapo chini na mimi nitajibu comment yako. Hatua TV with you everywhere.